Makanisa yetu ya Kipentekoste yanashindwa kuvuka, si wachungaji, si mitume, manabii, hakuna matokeo. Ni kwa sababu ya maagano walioyaingia wenyewe na yale yanayotokana na koo wanazotoka. Mimi injili yangu ngumu kidogo, lazima nijizalilishe kwanza. Mimi mke wangu ana kazi, anatulia kisabuni hivyo hivyo, atafanyeje sasa? Yanauma, msilete masiara. Tusikie nikiwa unanizalilisha. Mimi sio kwamba nakuzalilisha. Mimi mwenzio ndo natubu. Toba. Mungu amenifunulia kwamba chanzo cha matatizo ya makanisa ya Kipentekoste, waamini wake wanashindwa kubarikiwa, magonjwa yamo kila siku, ni kwa sababu hawakumbuki maagano walioyaingia. Ni wapi umechafuka? Ni wapi ulipita? Umetengeneza? Unaniangalia, katengeneze. Katengeneze. Mimi nakukumbusha. Yaani usiku wa leo ukiweza kutengeneza, utaona kesho mpenyo, utamwona mtume anakuvuta mkono. Huyo unakwenda. Maagano. Kwa najiuliza sana Mungu, nini haya makanisa? Ndio Mungu akana nifundulia jana. Na uzuri mimi ni mtume, maana yake hiki ninachokifundisha kinaruka kwenye radio. Ni wengi watumishi kitawasaidia. Mimi sikuhubiri wewe ulioko hapa peke yake. Mimi nimetumwa. Aliyenituma hana dini wala dhehebu wala upentekoste. Ndio maana ya mtume.